Inua sauti yako tu mwambie Bwana asante kwa ajili ya jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru kwa sababu yuko hapa katika jina la Yesu Kristo. Anaenda kutenda mambo makubwa hata jioni ya leo. He is the way maker. Anaenda kufanya njia jioni ya leo. Yeye ni Mungu mwenye ahadi, anatimiliza ahadi zake katika jina la Yesu Kristo. Tunaliabudu jina lako takatifu. Pokea heshima zote Mungu, maana kile umeahidi kutenda kwenye kongamano hii unaenda kukitenda katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya ubali unaotupeleka. Asante kwa ajili ya maandalizi haya Mungu, maana hapa ndipo unatuandaa kanisa lako ambalo unangojea kulipokea kwenye siku hizi za mwisho katika jina la Yesu. Ubarikiwe kwa ajili ya neema yako iliyo kwenye madhabahu hii, Mungu wetu na Baba wetu, katika jina la Yesu. Wacha hii neema ikatufundishe, hii neema ikatuelekeze, hii neema ikatufungue, hii neema itufundishe, itupe ufunuo katika jina la Yesu Kristo, kwamba maisha ya mtu yatabadilika, kwamba maisha ya mtu yatageuka katika jina la Yesu, kwamba tutaenda kuponywa na wewe kwa utukufu wa jina lako uliye Bwana wetu, Mwokozi wetu. Tukiomba na kuamini na kushukuru tukaseme amen. Shangilia Bwana kwa sadaka nzuri ya makofi kanisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Umebarikiwa sana kuwa kwenye kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninakuhakikishia katika jina la Yesu, leo ni siku yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sitani usisumbuke na yule hajakuja. Hii kongamano inaweza kuwa ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yako peke yako tu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu hana vitu vya kupotea kwa kumisuse. Mungu anataka akutane na aliye tayari. Na kwa sababu uko tayari, unaenda kupokea kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Kwa sababu uko tayari, utatendewa na itakuwa ni historia kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Utakuwa na kumbukumbu ya kongamano hii kwamba kwenye kongamano ya mwezi wa 8 ndio Bwana akageuza maisha yangu.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya! Kwamba kwenye kongamano ya mwezi wa 8 ndio Bwana akaniinua, ndio Bwana akanitendea kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Nataka nikwambie ufufio ama revival. Revival si ndio ufufio?
Amen.
Revival haianzagi na watu wengi, inaanzanga na watu wachache. Na kwa sababu Mungu analeta ufufio, there is revival in the body of Jesus Christ.
Amen.
Inaanza na wewe. Wewe utatoka ukaguse watu 100 katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utatoka ukaponye familia 10 kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma uone kwamba si watu wengi walianza na revival. Revival ilianza na mtu mmoja. Kama mtu mmoja alikuwa anaitwa Martin Luther. Biblia inasema ya kwamba wakati ule kanisa lilikuwa bado halijui mambo ya Roho Mtakatifu, na alikuwa anasema maneno haya. Alifika mahali akaamua kufa kupona. Akawa anasema maneno haya, kama sitaweza kukimbia nitatembea, na kama sitaweza kutembea nitafanya nini? Nitaenda kwa magoti, na kama sitaweza kwenda kwa magoti nitaenda kwa tumbo mpaka nione nimefikia kuleta huo ufufio kwenye nyakati za mwisho kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya! Ni mtu mmoja aliyeamua kwamba kama siwezi kukimbia basi nitatembea, na kama siwezi kutembea lazima nifanye kitu.
Amen. Yes.
You must do something to see that something has happened.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana uko hapa kwa jina la Yesu. Hauko hapa kwa bahati mbaya.
Amen.
Naamini kabisa you are the right candidate of breakthrough in the name of Jesus Christ.
Oh yes. Amen.
Geukia jirani yako, mpungie mkono. Usimpatie 5 ya juu ama ya 10. Mpungie mkono. Mwambie wewe ndiye mtu wa sawa kwa jina la Yesu.
Wewe ndio mtu wa sawa kwa jina la Yesu.
Kwa jina. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Prophet Joe. Mungu amemsaidia. Amekuwa na kongamano, kuna kongamano ilikuwa imeandaliwa kule Mililani, na kwa hivyo ikawa lazima aende, lakini ameacha salamu na kwamba anawatamani, lakini akaomba tu kwa jana na leo ahudumie hao watu wa Mungu, lakini kesho na Jumapili tuko pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Endelea kumwombea Mungu, maana uko hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi ambaye ametangulia kuhudumia. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mimi nawapenda sana. Sasa nikiona Pastor Machota juzi tu ndio ameokoka na saa hii anakupreachia, yani nafurahia sana.
Oh yes. Oh yes.
Pastor, Mungu akubariki sana.
Amen.
Uende mbali sana sana sana. Na wachungaji wale wengine ambao tuko na wao, akina Pastor Wilbert, Pastor Ezekiel, akina Pastor Elisha, akina Pastor Joshua, akina Pastor Junius, wote maprofetes.
Amen.
Yani hii kanisa ni ya manabii watupu, watumishi watupu.
Amen. Oh yes.
Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Naenda kuingia, nitajitahidi siku ya leo. Uongozi wote akina ninio mzee wetu wa kanisa, uongozi wote, mimi nawapenda sana. Mko mahali pasawa kwa jina la Yesu.
Amen.
Siku moja ya moja mtaamini kwamba mimi Pastor Jane sikuja kuwapaka mafuta, maana kila neno ambalo ninalinena mahali hapa Mungu ataenda kulipiga muhuri na litatokea kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Mtajua kwamba mimi sikuja kupoteza muda, maana utaona haya mambo yakitokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Juzi na juzi jana na siku hiyo nyingine nikatangaza kwamba Mungu kuna mkorogo anaenda kufanya, na kutarajia huo mkorogo, maana utauona katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ngojea huo mkorogo.
Yes.
Unaweza usijue utatokea wapi, lakini kwa uhakika utauona huo mkorogo. Na huo mkorogo ukishuka, si unakumbuka kwenye Yohana mlango wa 5, unaweza kuketi mtumishi wa Mungu, ketini watu wa Mungu, mbarikiwe sana. Si unakumbuka Yohana mlango wa 5, Biblia inaongea juu ya mwanaume aliyekaa kiwete, aliyekuwa ameremaa kwa miaka 38, na Biblia ikasema ya kwamba alikuwa ameketi kwenye birika, ambao kwenye hiyo birika malaika kwa muda alikuwa anashuka anakoroga yale maji, na mtu wa kuingia wa kwanza ndiye alikuwa anapokea uponyaji wake. Sikia nikwambie, hiyo ilikuwa ni yule ataingia wa kwanza. Lakini hapa kama wewe unaamini, haijalishi utakuwa ni wa kwanza ama wa 100 ama wa 10, lazima upokee uponyaji wako kwa jina la Yesu.
Yes. I receive.
Haleluya!
Amen.
Utaenda kupokea mponyaji wako, baraka zako katika jina la Yesu. Ila leo nataka nibadilishe kidogo, niingie katika kidogo mafundisho kulingana na vile neema ya Mungu itaniendesha. Na siku ya leo Mungu akaweka somo ama maneno kwa uzito ndani yangu sana. Akaniambia, ambia kanisa langu kwamba huu ni wakati wa kuzaa.
Amen.
Huu ni wakati wa kuzaa.
Yes.
Narudia tena, huu ni wakati wa kuzaa.
Amen.
Narudia tena, huu ni wakati wa kuzaa.
Amen.
Nasikia nikwambie, katika ufalme huu wetu, huu wa baba yetu, wanaume na wanawake wanazaaga.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sio wanawake tu wanaenda kuzaa, hapa na kuweka vizuri, hata wanaume wanaenda kuzaa.
Yes. Amen.
Maana tuko kwenye ufalme ambao ni ufalme wa baba yetu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikatangazie mtu katika jina la Yesu, jinsi ulivyo usijidharau, maana unaenda kupokea uwezo wa kuzaa.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nikisikia Mungu akiniambia mawaambie ya kwamba wengi ni wale wanadharau kongamano hii, lakini kwenye kongamano hii kuna mtu anaenda kuzaa.
Yes. Ndio. Amen.
Watu wakikutana na wewe hawataamini tena kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu aliye tayari kuzaa?
Tupo tayari.
Uko tayari kuzaa?
Tupo tayari.
Sema niko tayari.
Niko tayari.
Sema niko tayari.
Niko tayari.
Sema mimi ni Mwibrania, niko na uwezo wa kuzaa na wakati ni sasa.
Mimi ni Mwebrania. Niko na uwezo wa kuzaa. Na wakati ni sasa.
Mshangilie Bwana kwa sadaka nzuri ya makofi.
Hallelujah, hallelujah.
Wangapi wanasema kwa kumaanisha kwamba sisi ni Waebrania?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kimoja najua pengine hujui ama unajua, lakini kitu kimoja Mungu alinishuhudia ni kwamba korona ilikuja ili wengi wetu tubebe ujauzito.
Yes.
Umenielewa vizuri? Na hii sauti sijui kidogo nasikia sio powerful sana kama jana na juzi. Kama sio mimi sauti yangu hapo at least. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha kuna watu wamekuwa wamebeba ujauzito ama mimba, na huu umefika, ni wakati wako na mimi, wako wewe na mimi, twende tukazae katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ambaye hana mimba anaenda kuipata kwenye kongamano hii. Nasikia ni neno la kiunabii. Yule hajawahi zaa kiroho, kimwili, huu ni wakati wako unaenda kuzaa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kuna watu wamezaa kimwili lakini kiroho hajazaa. Jitayarishe ukazae.
Amen.
Wengine watazama pacha, kaa tayari maana upako huko.
Yo. Yes.
Wengine watazama raine, kaa tayari ukapokee.
Ndio. Amen.
Wengine hata mara 10, pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Hey. We hujaisikia mwanamke amechelewa kuzaa, alafu akiingia kuzaa unasikia yule mama ametoka na watoto wanne. Hawa wanaitwaje kwa Kiswahili? Si mapacha mamangu hayo? Ama yote ni mapacha mara mbili? Ni mapacha bado? Aha, sawa, maana Kiingereza sio mapacha. Kiingereza inasema tofauti, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neema ambayo iko kwenye kongamano hii ni ya kwenda kuwezesha yeyote yule. Umekuwa ni mwimbaji, hujawahi zaa. Maana Mungu hajatuita tuimbe tu, Mungu ametuita tuimbe na tuhudumie watu.
Yes.
Mwimbaji, jitayarishe, unaenda kuzaa katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Umekuwa ni mhuduma aina yote, unaenda kuzaa katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka mlango wa kwanza, tuanzie hapo 15.
Nitasoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15.
Ehe.
Anasema, kisha mfalme wa Misri akasema,
Kisha mfalme wa Misri akasema,
na wazalisha wa Waebrania,
na wazarisha Waebrania,
mmoja jina lake aliitwa Shifra
mmoja jina lake aliitwa Sifra
na wa pili jina lake aliitwa Pua.
na wa pili jina lake aliitwa Pua.
Akasema, wakati muwazalishapo wanawake wa Kiebrania
Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania
na kuwaona Wa katika kuzaa,
Na kuwaona wa katika kuzaa,
ikiwa ni mtoto wa mwanamume
ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni,
basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke
bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
na aishi. Mstari.
Tuendelee tu pastor.
Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu,
Lakini wale wazarisha walikuwa wakimcha Mungu,
wasifanye kama walivyoamuriwa na huyo mfalme wa Misri,
wasifanye kama vile walivyoamuriwa na huyo mfalme wa Misri,
lakini wakawahifadhi hai wale wanaume.
lakini wakawahifadhi hai wale wanaume.
Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha
Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazarisha na kuwauliza,
na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili
kwa nini kufanya jambo hili
na kuwahifadhi watoto wanaume wawe hai?
na kuwahifadhi watoto wanaume wawe hai?
Wazalisha wakamwambia Farao,
Wazarisha wakamwambia Farao,
ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania
ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania
si kama wanawake wa Kimisri,
sio kama wanawake wa Kimisri.
kwa kuwa,
Adaraini hapo kwa jina la Yesu. Ehe,
anasema kwa kuwa ni hodari
kwa kuwa ni hodari nao hao,
nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikia.
nao huzaa kabla mzarisha hajawapatia kuwafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tufike hapo pastor, tutaendelea hapo kidogo zaidi.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko pamoja na mimi?
Oh yes.
Nimekuambia leo kile Mungu anaenda kufanya kitakushangaza maishani mwako yote katika jina la Yesu. Mahali hapo tumesomewa, tumeambiwa mfalme Farao akaongea na wazarisha wa Kiebrania, akawaambia wakati wanawake wa Kiebrania wako katika hali ya kuzaa, ikiwa mtoto ni mwanaume akawaambia uweni, lakini ikiwa mtoto ni wa kike akawaambia hifadhini hai. Na maandiko hapo imefuata ikasema ya kwamba na kwa sababu wale wazarisha walikuwa wakimcha Mungu, wakufanya vile wakawahifadhi hai. Natangaza katika jina la Yesu, Mungu anaenda kukuunganisha na watu wenye kumcha Mungu.
Oh yes. Amen.
Unganisha na marafiki wenye kumcha Mungu.
Amen.
Maana wakati mwingine tumefika kuzaa ndoto zetu, na kwa sababu tumeunganishwa na watu wabaya, ndoto zetu zikafa. Na nena kwa jina la Yesu, hakuna ndoto yako itakufa tena.
Yes. Amen.
Hakuna mtoto wako atakayekufa tena.
Oh yes.
Maana Mungu anaenda kukupatia watu wenye kumcha Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hujaikuwa na siri yako ukaambia mtu mambo yako yakaharibika yote, si ni kweli?
Yes.
Lakini sasa kile Mungu anaenda kufanya, anainua watu wenye kumcha Mungu.
Mm. Oh yes. Amen.
Hao ndio watakuwa karibu na sisi, kwamba hata akijua siri zako hata tafuta vile atakuangusha.
Amen. Yes. Ndio.
Atakuwa mmoja wa kuungana na wewe kuona kwamba kile umeitiwa kuzaa umekizaa na kikaishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo, kwa sababu alikuwa katika kumcha Mungu, Biblia inasema ya kwamba hawakuua bali wakahifadhi hai. Na maandiko ikaendelea kusema ya kwamba mfalme akawaita akawauliza, mbona jambo hili liko hivi? Elewa kwamba ni mfalme alikuwa ametoa amri.
Yes.
Akauliza, kwa nini basi hamfanyi kama nilivyoamuru? Kwa nini hamuui?
Yes.
Lakini wale wazarisha wakajibu, napenda hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema ni kwa sababu wanawake wa Kiebrania sio sawa na wanawake wa Kimisri. Nataka nikutangazie kwa jina la Yesu, kama vile jana tulisema Mungu anakutofautisha, ni wakati usifananishwe na wanawake wa Kimisri.
Yes. Yes.
Ni wakati usifananishwe na wanaume wa Kimisri.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifananishwe na watu wa mataifa.
Bali imefika mahali tumekataa kufanana na wao.
Yes.
Hatutalia kama vile dunia inalia. Ndio maana wengine wamekufa, lakini wewe uko hai. Ni ili usifananishwe na wao katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hili ndio kanisa ambalo Kristo anaandaa, kwamba tunaenda mahali itajulikana huyu ni wa Kristo na huyu siye.
Yes. Yes.
Kwa hivyo mtu wa Mungu, kaa vizuri. Wakajibu wanawake wa Kihibrania, na nikasema kwa sababu zote tu Wahibrania tunazaa wanawake kwa wanaume. Na nikwambie siri nyingine, kwa Wahibrania haijaruhusiwa mtu yeyote kuwa tasa.
Yes.
Narudia tena, Wahibrania hawaruhusiwi mtu yeyote kuwa tasa. Kwa hivyo leo hii tunaua roho yeyote ya utasa kwa jina la Yesu.
Yes.
Roho ya utasa kwenye huduma inaenda kufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii, hakuna Mkristo, karibu sana sister, hakuna Mkristo ambaye ameruhusiwa kuwa tasa hata moja.
Yes.
Hata kama ndio umeokoka, hakuna Mkristo ameruhusiwa kuwa tasa, maana sisi tuna agano la kuzaa. Na sasa moyo wa Mungu unaumia kuona kwamba Wakristo wengi hatujaweza kuzaa. Sikia nikwambie, wewe mwenyewe ndiye wa kuzaa ndoto zako, sio mchungaji wako.
Yes. Ndio.
Wewe mwenyewe ndiye wa kuzaa familia yako, sio mchungaji wako.
Yes.
Wewe mwenyewe ndiye uzae, uone kwamba biashara yako imesimama, sio mtu mwingine, ni wewe.
Yes.
Na nikakutangulia kukwambia kwamba una uwezo wa kuzaa
Yes.
kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna mambo Mungu anaenda kufanya.
Yes.
Mungu alikuwa ananiambia hivi, kuna mambo ataenda kufanya kwa ajili ya kanisa. Iwapo, sijui kama wewe umewahi kuona, samahani kama kuna moja, lakini pamoja na hiyo ninajua kupitia kwa neno hili unaenda kupokea katika jina la Yesu.
Amen.
Umewahi kumuona mwanamke ambaye hajazaa akiwa ametulia? Wanawake, hata wasee, hata vijana.
Yes.
Kuna mama yeyote ambaye hajazaa anatulianga?
No.
Anakutulia kokote kule? Hakuna. Kwa sababu mwanamke anajihesabuki kwamba heshima ya kuitwa mama ndio heshima yake, sio kuolewa. Kuitwa mama fulani ndio heshima yake. Na ukitaka kujua, angalia wanawake wowote wale walitangulia wa Kiebrania, muulize Ana, Ana wa Elikana. Elikana angemwambia mimi si ni bora kuliko vijana 10. Na kwa kweli alikuwa anampendelea, alikuwa anamfanya mambo makubwa, lakini Ana alijua kwamba mimi ni Muhibrania, siwezi kukaa nikiwa tasa. Ndio maana wengine wakila, wakikula na kunywa, yeye angeenda Shilo. Kuna mambo matatu yanaenda kufanyika ili ukazae katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Uko tayari?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo matatu ambayo Mungu alikuwa ananiambia. Kama mtu hana uchungu wa kuzaa, kuna watu wataongezewa maji ya uchungu.
Yes.
Maji ya nini?
Ya uchungu.
Ya uchungu, ili wakazae.
Mm. Yes.
Mnanielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama sio maji ya uchungu, kuna ile inaitwa CS, ule upasuaji. Kuna watu watapasuliwa ili wazae. Na kama sio kupasuliwa, basi kuna hili neno linaitwa kupush. Lazima mtu anaenda kupush. Chagua kati ya hizo tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ushauri wangu, ningekwambia ukasimame kama wanawake wa Hibrania, Waliambiwa ni kwamba wao wanawake wa Kiebrania wanazaa kabla mzalisha hajawasikia. Wana nguvu ya kupush, na hiyo ndio unapokea kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Amen.
Uwe na nguvu ya kupush.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa tumefika mahali, kataa. Kataa hizo faraja faraja ambazo tumekuwa tukijipatia. Hizo faraja ambazo tumekuwa tukijipatia mara nyingi kwamba maisha hayabadiliki na tunafarijika tu. Maisha ni yale yale, mwaka nenda mwaka nyingine, na tunajifariji tu. Tunaenda kukataa hizo katika jina la Yesu. Na ninajua uko hapa ndio usikie hilo neno ukatae katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nakumbuka kitu, maana niliwaambia mimi shuhuda zangu nitakupatia hata mwaka mzima. Nilipoolewa kwenye mwaka wangu wa kwanza, tukaanza shinda, ule umaskini wa ukoo ukatufuata, ukatufuata, na mimi nikawa naona ni kawaida tu. Nakumbuka siku moja nikapewa na mume wangu suruali yake nimpelekee iwekwe kiraka. Kinaitwa kiraka, eh?
Yes.
Kinaitwa kiraka ile ya kuongezewa.
Yes. Mm.
Na ujue basi vile nilikuwa nimetosheka naongea na fundi wa cherehani, namwambia niwekee kiraka ambacho kitadumu vizuri, usiniwekee ambacho kitaenda kulaluka haraka. Unanielewa eh? Yaani namwambia tafuta kile kigumu ngumu uniwekee, ndio suruali isiende kulaluka haraka. Msichana aliyeokoka niliyeshinda kwenye ujana wangu, sasa mimi ndiye ninapeleka suruali, nimetulia tu, ikawekwa kiraka. Hiyo ikapita. Mara ya pili baada ya mwaka mmoja, mume wangu akanituma tena hizo suruali zangu. Anakimbizana na wale watoto wengine, maana anaona watoto wale wengine wamenunuliwa maziwa. Nakumbuka kuna kale kapaketi kadogo ka Kenya, wakati huo kalikuwa kanatoka shilingi 10. Hatungeweza kumnunulia mtoto wetu. Kwa hivyo kanisani ataona mtoto wa jirani ameshikilia, anatoka anataka kufuata, alafu inaona aibu. Sasa hiyo nimembebea chai rangi. Kwa hivyo Jumapili moja iliyokuwa imefuata, na kuambia mbele za Mungu sikusikia chochote kile mchungaji alikuwa ananena, maana moyo wangu ukawa umeumia sana. Nasema hapana, haya maisha mimi siko tayari kuyaishi. Na kwa kweli hapo hapo nikafanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza vizuri ushuhuda wangu, kuna mahali unakupeleka.
Oh yes.
Nikafanya maamuzi, nikamwambia Mungu, nimesema hivi maana ninakuamini huko na nimekuwa nikikufuata, nilikufuata ujana wangu, hata kama sikukaa nikiwa msichana ya miaka mingi nikaolewa, nilikaa kama miaka 3 hapo nikaolewa. Nikamwambia Mungu, huu ndio wakati sasa, kama ni kufa nife, kama ni kukujua nikujue kwa utofauti na nione mambo yamebadilika, lakini siko tayari kuendelea na maisha haya kwamba nione mtoto wangu anaomba mkate kwa mtoto wa jirani na siwezi kumpatia. Nikasema no, nakataa. Unanielewa?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine hutafuata kile nakwambia, lakini nakwambia hivi, wewe mwenyewe sio Nabii Joe. Tunaweza tukamlaumu sana, lakini sio Nabii Joe, sio Mungu. Tunaweza tukalaumu Mungu sana, lakini sio Mungu, sio dada yako na ndugu yako, no. Tunaweza tukalaumu sana, lakini sio wao, hata sio marafiki zako, hata sio wazazi wako, ni wewe mwenyewe.
Sema amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Najua inaweza kuja kwa uzito, lakini nakwambia kuna dawa zingine ni kali, ila ukizitumia unapona moja kwa moja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wangu ndio saa hiyo amekaribia miezi 5. Alikuwa hatajafikisha miezi 5 vizuri. Miezi. Kwa hivyo anatakiwa anyonye vizuri ndio akue. Lakini nikamwambia Mungu, nimeamua siku ya leo sitakula. Kamwambia Mungu sitakula wala sitakunywa. Nilikuwa nakunywa chai kikombe kimoja asubuhi na kimoja jioni. Na mzazi anatakiwa akae akinywa kunywa. Si ni kweli? Ndio mtoto apate maziwa ya kunyonya. Nikamwambia Mungu, nimeamua sitakula, sitakunywa, sitatoka kwangu, nitajifungia, niombe. Kama nitakufa nikikutafuta, nitaacha historia kwamba huyu mwanamke ameacha mtoto wake akiwa mchanga akitafuta Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikamwambia Mungu mpaka siku utakaponizungumzia, na nikawa serious. Na nikwambie kanisa la Kristo, Mungu anatafuta mtu aliye serious.
Yes.
Mungu anatafuta mtu aliye nini?
Serious.
Aliye serious. Na anajua mtu aliye serious na mtu ambaye anabahatisha bahatisha, ambaye amekaa tu, Mungu anajua. Na nikwambie, hiyo Jumatatu nikaanza mfungo. Mume wangu hayuko. Nashukuru Mungu alikuwa asiwemo ili asinitatize, maana pengine angehurumia yule mtoto anilazimishe kula. Lakini ningeuliza, kwa nini niinue jamii maskini? Maana kama kuwalisha siwezi, kusoma watasoma. Kama kuwanunulia mavazi siwezi, maisha gani watakaa? Kama nyumba ya watu nashindwa kulipa miezi 6, maisha gani haya? Sikia nikwambie, ni wakati Mungu anataka kuondoa hicho kifuniko cha kujifariji na kuondolee wote ambao wanakufariji, maana hizi faraja ndizo zimefanya tukae tasa katika nyumba ya Mungu.
Yes.
Kuna kwingine sitarajii useme amen, lakini ukweli wa Mungu ndio huu. Na nafurahia maana mbingu inafurahia. Ukweli wa Mungu ndio huu. Bado kanisa hatujazaa zile vitu vinatakikana kwa Mungu. Bado kanisa hatujakuwa serious. Hatujakuwa serious. Na sisemi kwa ajili ya kanisa hapa Arusha ama ile na Bijo. Hata nikiondoka kwetu Kenya na hubiri hivi hivi, kuna serious nyingine ambao Mungu anaangalia, anaitafuta kwetu. Maana ulimwengu huu mwingine wa giza nao umeamua na uko serious.
Yes.
Watakatifu wa Bwana, mnanisikia?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya Jumatatu ikapita, Mungu hajanizungumzia. Siku ya Jumanne ikapita, hamuna sauti ya Mungu, na mimi nimeamua. Siku ya Jumatano ikafika, hamuna sauti ya Mungu. Yule mtoto ananifuta ziwa, nasikia kama nitakufa. Lakini nikawa nimeamua, we nyonya, hata kama ukinyonya damu nyonya, lakini mimi mama yako nitaweka utofauti duniani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaamua mimi mama yake lazima kwetu niweke utofauti.
Yes.
Maana nilifanya maamuzi si ya kwangu tu, hata kwenye familia yetu. Nikasema lazima kubadilike, nione kumebadilika. Kwa hiyo Jumatano bado Mungu hajanizungumzia. Alhamisi Bado hakuna sauti. Ijumaa nikafikiria pengine nitoke, nikaenda kuna kanisa nilikuwa narauka, liko jirani, sio mbali na sisi. Nikasema nitashinda hapo. Nilipofungua mtoto wangu tu nikamlaza pembeni, nikachukua Biblia nisome. Ndio Mungu akanizungumzia, akaniambia fungua Methali 8:17. Kuna mtu amefika hapo? Methali 8, sio ujumbe sana, lakini sehemu ya ujumbe wetu. Methali 8:17.
Inasema, nawapenda wale wanipendao
Ehe. Na wapenda wale wanipendao
na wale wanitafutao kwa bidii
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
wataniona. Amen.
Endelea pastor kidogo.
Anasema, utajiri na heshima ziko kwangu.
Utajiri na heshima simo kwangu.
Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Naam. Utajiri udumuo na haki pia.
Matunda yangu hupita dhahabu.
Matunda ya Mungu hupita dhahabu.
Naam, dhahabu safi.
Naam. Dhahabu safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, simamia hapo. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Yes. Yes.
Kwa hivyo Mungu anajua ni nani anampenda. Wakati mwingine tumependa uponyaji wa Mungu, hatujampenda Mungu. Wakati mwingine tunapenda miujiza, hatujampenda Mungu. Wakati mwingine tunapenda kile tunapewa na Mungu, lakini mtihani uko hapa. Na wapenda wale wanipendao.
Yes.
Ili ukikaa katika maisha ya wokovu, kaa ukipima huo upendo wako, umefika kwenye digrii gani? Ndio Mungu angalie upendo wake na wewe uko kwa kipimo gani. Na wapenda. Mimi sikuwa nimesikia hilo neno tena, nililisikia mara ya kwanza. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watanipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko pamoja na mimi?
Oh yes.
Umeanza kukwasika?
No.
Najua hutakwasika.
Yes.
Lakini nakwambia hivi, hii inaweza isiwe na shangwe shangwe nyingi, lakini hii ndio inaletanga kuzaa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio inakupatia uchungu wa kuzaa. Ikasema utajiri na heshima siko kwangu. Ni kweli ama si kweli?
Yes.
Si ndio imesema utajiri na heshima?
Yes.
Mbona vitu vingine hatuoni kanisani? Ndio unaweza kuwa tajiri, sikatai, lakini bado utajiri ambao tuko nao haujafika ile level Mungu anatafuta. Ibrahimu aliambiwa na Mungu, nitakubariki Ibrahimu na nikufanye uwe baraka. Umekuwa baraka kwa wangapi? Kama wakati mwingine hata salio, kama dadako akikuomba salio huwezi kumsaidia. Kama basi tumesaidika sawa, sikatai, lakini kuna kiwango ambacho Mungu anataka tukakifikia watu wa Mungu.
Yes.
Lakini kile ninajua, kanisa la Kristo kuna heshima Mungu anatafuta tufikwe heshima, kwamba hatutaombea watu tu, tutaombea watu, na kama unajaa na kuambia beba hii paketi ya unga nenda nayo, kesho huyo mtu atarudi kanisani. Si kweli ama si kweli?
Kweli.
Akirudi kanisani, sitamfundisha kumpa paketi ya unga, nitamfundisha neno la Mungu ili na yeye aanze kununulia na wengine.
Yes. Amen.
Jamani, mnanielewa watu wa Mungu?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikajua kabisa Mungu amenizungumzia, lakini nilikuwa na sababu nyingi za kujifariji kwamba mimi ni mzazi, mtoto wangu ni mdogo. Maana watu wengi wanakuwaga na visababu. Mtu anaweza kupanga kuomba, lakini aweke visababu vya kutosha mbele yake. Kwamba mtoto ananisumbua, oh sijui. Wengine hata wanasema tunaumwa. Sikia nikwambie, nitarudia tena na tena, hata kama sitaendelea sana, ni kwamba wewe una uwezo wa kuzaa kile unataka kwenye maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo kabisa.
Amen.
Nisingefanya maamuzi, ukweli ni kwamba ningetembea nikipeleka visuruali za mume wangu zikawekwa kiraka. Ningetembea na viwango vya nyumba ya matope ambayo tunashindwa kulipa miezi 6. Lakini kutoka siku hiyo, hiyo hali ikaondoka na Mungu akanipa kwangu. Sasa niko kwangu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mtoto wa 8 nikawa ndio mtu wa kwanza kujenga kwenye familia, na tena Mungu akanipatia kujenga nyumba ya mawe kubwa tu ya kutosha. Njoo nikupe rumu yako ulale. Bwana Yesu asifiwe. Na nyumba za watu za matope ningeshindwa kulipa rumu 2 ambayo nilikuwa nimepangisha, ambaye alikuwa na struggle. Second born vile vile, third born vile vile, mpaka wa 8 nikaanza kuleta mabadiliko. Na hivyo ninakutangazia katika jina la Yesu, weka maamuzi kwa jina la Yesu. Leta mabadiliko. Wewe ndiye Mungu anakuangalia na una uwezo wa kuzaa, maana kila mmoja wetu ana ndoto zake, kila mmoja wetu ana mipango yake, kila mmoja wetu ana yale yaliyo matamanio yake. Nataka nikwambieje, una uwezekano wa wewe kuyazaa katika jina la Yesu. Biblia ikasema pale tumemalizia kwenye Kutoka, ikasema hivi, ni kwa sababu Farao alipokuwa na kelele akiwa ameghadhabika kwamba hawa wazarisha hawajaweza kuua uzao, maana kile alikuwa anatafuta, Farao alikuwa amejua kwamba Musa anaenda kuzaliwa, kwamba kuna mbegu ambayo ilikuwa inaenda kuzaliwa, na kwa hivyo akawa anatafuta kwa njia zote Musa asizaliwe. Nataka nikwambie hivi, hata leo hii kuna Farao ambaye sio Farao shetani, ambaye anajua kuna kitu wewe unaweza kuzaa kileta utofauti. Anajua kabisa kwamba huyu mwanamke, huyu mwanaume akiamua kuna kitu anaweza kuzaa na hicho kitu kilete utofauti, kama vile alijua wakati ule wa kule Misri, na kwa hivyo akatafuta kuua. Ninako hapa nikutangazie mtu wa Mungu kwamba kile umetamani kuzaa, Farao hata kiua katika jina la Yesu. Hakitauawa kwa jina la Yesu. Mungu ataenda kukitunza. Mungu atakihifadhi hai kwa jina la Yesu. Na ndio hapo wazarisha wakajibu, ni kwa sababu wazarisha wa Kiebrania sio kama wa Kimisri. Wao ni hodari muno. Sema hodari muno. Hodari muno. Nikawa naangalia neno hodari kwa Kiingereza ikawa inanipatia majina tofauti tofauti, lakini jina moja ambalo nilikamata vizuri ni kwamba wana nguvu ya kufanya nini? Ya kusukuma. Kwa hivyo wale wanawake wa Kiebrania walikuwa na nguvu ya kusukuma. Wanapofika ni kuzaa, walikuwa sio legerege, sio hoihahe, sio wadhaifu, walikuwa ni watu wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Musa lazima azaliwe.
Na Musa azaliwagwe na mtu mdhaifu. Ndio maana umekuja kwenye kongamano hii upokee. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke unaenda kuzaa Musa wako. Unajua Musa alikuwa awe mkombozi wa Israeli. Siku ya leo katika jina la Yesu, Mungu anataka wakombozi wakazaliwe.
Yes. Amen.
Wakombozi wa biashara zetu, wakombozi wa waume zetu, wakombozi wa watoto wetu, wakombozi wa jamii zetu, wakombozi wa mwito wetu.
Yes. Yes.
Wewe umeitwa na Mungu, usikubali kuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Wacha kuonekane alama kwenye maisha yako. Wale watu waliotudharau sana kijijini. Nakumbuka mama moja wa baba yetu mdogo. Siku moja, maana mama yetu hangeweza kununua mafuta haya ya maji, angeweza tu kununua mafuta ya mgando, tena anunue kwa kipimo kidogo. Siku moja akamuuliza kwa kejeli, hayo ni ya kupikia mbwa ama ni ya kupikia kina nani? Mama yangu akamwangalia akanyamaza. Nataka nikwambie hivi, hao watu tunaenda nyumbani, unaona ni kana kwamba mtu anataka akupigie magoti akitaka kulia, maana mambo yalibadilika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii ni saa hii kwamba wale waliokudharau fanya maamuzi, ukizaa hawatakudharau tena.
Yes. Mm.
Ukweli ni kwamba Penina, angalia sana uone kwamba tunasikia habari zake tu mpaka pale Ana alikuwa tasa, lakini baada ya Ana kuzaa hakuna mahali pengine tunasikiaga ripoti za Penina, ziliishia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu katika maisha yako hutawaona tena, dhihaka zao hutasisikia tena, madharau yao hutayasikia tena, maana unaenda kuzaa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kaa tayari usukume. Ambia jirani ni kupush.
Push.
Mwimbaji ni kupush.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine nikakaa nikasema lazima nimzalie Mungu, maana niko katika wokovu, nikifanya nini? Nikasema lazima nizae. Na wakati huo ningekumbuka, ningeona kwenye ndoto niko na shamba langu kidogo sana. Ningeona shamba langu kidogo sana, kama pengine sehemu ya 50 by 100, kiwanja cha 50 na 100. Mnanielewa eh? Kidogo sana. Na ningeona ningezungukwa na ukuta wa udongo, kwani kama hapa kwenda pale na kule nyuma, nimezungukwa na ukuta wa udongo. Halafu sasa kwenye maono nikasema, kumbe ndio maana siendagi mahali, maana mimi sitamani nimtumikie Mungu na nisione kitu. Na kwa ndoto nikaona nimetafuta nyundo, nikawa na ile nyundo na gonga upande huu unaanguka, na gonga upande huu mwingine unaporomoka. Mwisho wa yote nikaona mwangaza mkubwa umeangazia ile shamba yangu. Nikaamuka nikisema, huu ndio wakati wangu wa kupanuka.
Yes.
Nitapanuka kulia, nitapanuka kushoto, nitapanuka kulia, nitapanuka kushoto.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nisikize utanielewa. Baada ya hapo, unajua ilitokeaje? Nikaanza kutafuta ni kitu gani hiki ambao Mungu ameweka ndani yangu ambao nikikitumia nitapanuka kulia na nitapanuka kushoto. Nikaanza kutafuta, nikafikiria pengine uimbaji. Mimi napenda uimbaji, pamoja na kwamba si mwimbaji tena. Nikaanza kutunga nyimbo. Pastor Elisha ako wapi? Ameenda. Nikaanza kutunga nyimbo.
Nimeenda ninamwambia mchungaji wangu nataka kwenda studio kutoa nyimbo. Mchungaji wangu ananiuliza zimetoka wapi? Maana haamini, ananishangaa. Nikaenda nikatoa nyimbo, hata zingine ziko hapa. Prophet ndiye alikuja siku ya uzinduzi, nyimbo nzuri zilizo hai. Hiyo kanda nitasema utafutiwe hapa upewe usikize. Ni nyimbo ukisikia wakati mwingine utalia machozi. Nikatoa nyimbo, alafu nikaandika kitabu kinachosema toba kamili ndio inaleta uponyaji. Ni umtafute na uongezee bidii.
Yes.
Wakati mwingine hata usieleweke na marafiki. Wakati mwingine wakutafute wakukose. Maana inapofika ni wakati wa kuzaa. Hatuzaagi tukiwa watu wawili. Ni yule amebeba ujauzito anazaanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusomee hapo pastor. Basi Mungu akawatenda mema.
Kitabu cha Kutoka basi mstari wa 20. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu akawabariki wale wazalisha, akawajengea nyumba zao.
Yes.
Ndivyo imesema. Na wale watu
Wakazidi sana.
Yes.
Inasema basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi
Na watu yes. Ndio. Wakaendelea na kuzidi na kuwa na nguvu nyingi.
kuwa na nguvu nyingi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie hivi rafiki yangu, wakati wa mateso huo ndio wakati wa kuzaa sana. Mateso yanakuwa kama bolea ya kufanya wewe uzae sana.
Amen.
Maana huo wakati wa mateso ndio unatakiwa ujifiche kwa Yesu. Ndio unatakiwa uanguke miguuni mwa Yesu.
Yes.
Ndio unatakiwa umaanishe na Yesu.
Amen.
Ndio unatakiwa umpende Yesu sana.
Yes. Amen.
Nilikwambia juzi, maamuzi ni tufanye maamuzi na mapema. Maana tunafika mahali ni kwamba mtu awe moto ama awe baridi. Lakini fugufugu Mungu anasema atawatema chini.
Yes.
Si kwamba nimekuja kuwaogopesha, lakini ni heri niongee kile cha Mungu, niwe na amani na Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aamue kuwa moto ama kuwa baridi, maana fugu fugu Mungu anakataa. Na ushauri wangu ni kwamba Mungu atusaidie tuwe moto katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Wale wazalisha walikataa, na taifa hilo la Israeli kule Misri wakati huo, Biblia inasema ya kwamba wakazalisha sana. Imagine ndio wameongezewa mizigo, ndio Farao amesema waongezewe mizigo mizito.
Yes.
Ndio Farao anasema watoto wauawe, lakini taifa lile likaendelea kuzaana, likaendelea kuwa na nguvu. Mamangu, sikia ni kwamba changamoto zikija, we uendelee kuwa na nguvu.
Yes.
Biashara yako ikiwa na changamoto, ingia kwenye maombi. Kama ni maombi ya kufight, fight. Fight kabisa. Nilisema siwezi kukubali. Lazima niweke maisha yangu utofauti kati ya wanawake wengine na mimi, lazima.
Yes.
Na ninaendelea kuyafanya maamuzi, na Mungu ameendelea kuyapiga muhuri katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi juzi, sijui kama nilikushuhudia, nikakwambia mimi nimejipata nimebebwa na ndege mara 4 kwa juma moja na nusu, na si kitu nilitafuta, hapana, lakini kwa sababu nimeamua, nilikuwa najitayarisha, naenda naomba, naomba mpaka nikiamuka nasikia kifua hapa kama kinakatika. Nikiomba nasikia Mungu ananipa mzigo wa kuombea kanisa lake. Naomba, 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 nasikia kabisa kana kwamba basi nakatika. Kumbe hivyo Mungu ameandaa mtumishi wake, na amemwandaa kwa sababu gani? Na mimi kuna nyakati nyingi sana nimejipata Tumika ili na yeye aende viwango vingine. Mungu akamtumia na mimi niende kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataandaa watu na ili wewe upendelewe kwa jina la Yesu. Naweza usinielewe kile nasema, lakini sikia nikwambie, saa yako ya kuzaa ikifika, saa ya mwanamke ya kuzaa ikifika, watu wapende wasipende, lazima azae. Ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko kwenye gari, hata kama uko kwenye barabara, saa yako ya kuzaa ikifika lazima uzae. Inanikumbusha siku moja, kuna mama jirani yangu, wakati wake ulifika wa kwenda kujifungua, na kwa hivyo akaniamsha kama saa 4 za usiku nimpeleke hospitalini. Pale tulikuwa tunaishi haikuwa mbali na pale hospitali ipo. Kwa hivyo, kwa sababu nyakati zile ni kama miaka 20 hivi imepita, nyakati zile kulikuwa hakuna usafiri mwingine isipokuwa hizi boda boda, hizi toyo na baiskeli. Ile sehemu tulikuwa tumehamia kulikuwa hakuna maendeleo sana, kwa hivyo kupata gari ilikuwa ni adimu sana. Tukaanza kutembea miguu, na akanidhihirishia kabisa kwamba ana nguvu za kutembea. Lakini tukiwa tu karibu na hospitali, tunaona hospitali ndio ile na sisi tuko hapa. Akaketi chini akaniambia siwezi kutembea tena. Nikawa najaribu kumbebeleza na muhimiza, jikase tufike, jikase tufike, jikase tufike, maana sijui sasa itakuwaje. Sasa ninamwambia jikase tufike, niliona mtoto ametoka analia. Nikakimbilia yule mtoto nikamfunga na leso. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo unaenda kuzaa kwa jina la Yesu. Ah, haleluya.
Amen.
Pako uko mahali hapa, wanawake, wanaume, tukazae.
Yes.
Vijana tukazae kwa jina la Yesu. Na tunaenda kuzaa vitu vizito.
Yes.
Mnanielewa watu wa Mungu?
Yes.
Kwa hivyo tukimalizia, wakazidi kuwa na nguvu. Kuna neno nilikuwa nalitafuta hapo, pastor.
Mstari wa 21. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wakasimamisha nyumba, akawasimamishia nyumba.
Akawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, Mungu na yeye akawasimamishia nyumba zao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa hapa pengine unajidharau, unaona kana kwamba huwezi, lakini nikwambie hivi, simama katika nyumba ya Mungu. Unaweza kuamua kuzaa kuona wamama wamesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzae uone wamama wamesimama.
Yes.
Uzae uone vijana wamesimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzae uone biashara za wengine zimesimama.
Yes.
Uone jamii za wengine zimesimama. Na Biblia inasema kwa sababu walikuwa wanamcha Mungu, na yeye Mungu akawasimamishia nyumba zao. Kuna mambo Mungu akishaona kwamba wewe sio wa hasara katika nyumba yake, una ile bidii, una ile kutaka kuzaa, kuna vitu anakufanyia yeye mwenyewe, akawasimamishia nyumba. Kuna maadui hawatashindana na wewe, my friend. Kuna watu Mungu hataruhusu wakudharau tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu ameona una haja ya kuzaa. Huyo mwanaume usimwachie, hakikisha umemzaa, umlete awe mzee wa kanisa, maana huyo ataenda kuwa pastor.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nikusikia mzee ukiomba nikajua unaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo wako ndiye Mungu anakugojea umzae, aje hapa atupeage matangazo. Haya, wanawake mnaniangalia hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza Unafanya mahesabu kuona vile hawezekani. Nataka nikwambie hivi, kwa Mungu anawezekana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watoto ambao unasema hawawezekani, hao ndio Mungu anawangojea wawe wakipiga keyboard hapa, maana Pastor Elisha anaenda kufungua kanisa.
I receive.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanangojewa wawe waimbaji wa kesho, maana hao wanaenda kuwa na makanisa yao.
Amen. Yes.
Watakuwa ni wake wa wachungaji na wake wa mitume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unakaa pale ukingojea mtu mwingine azae, Mungu anakuangalia wewe uzae.
Yes.
Unanielewa mtu wa Mungu?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh shut up.
Mimi najua neema ipo katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Na nakwambia mwakani wakati kama huu kuna vitu vinaenda kuzaliwa kwenye huduma hii ya Prophet Joe.
Amen. Prophesy. Amen.
Manabii wengi kama Prophet Joe wanaenda kuzaliwa wa kike wa kiume katika jina la Yesu.
We receive. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningejiangalia ningejidharau sana, maana nimetokea kwenye jamii duni, jamii ya chini sana, ambao hakuna elimu, hakuna kula vizuri, hakuna nyumba nzuri.
Oh yes.
Lakini nilipojitambua nikajua mimi naweza nilete mabadiliko, nikaamua kuzaa, nikasema sitakuwa tasa.
Yes.
Kuanzia hapo tukaanza kuzaa.
Amen.
Biashara yetu ya kwanza, nikwambia vile tulianza.
Yes.
Hapo hapo baada ya yale maombi, Mungu akatupatia ujumbe, akatuambia na mume wetu, kuna anti yetu moja ambaye alikuwa anakaa peke yake na Mungu alikuwa amemjalia kuwa na pesa. Mungu akatuambia twende tumwambie atukopee shilingi 20,000, 20,000 ya Kenya, ambayo ni hela kidogo sana, ni kama 600,000.
Yes. 400,000.
400,000, kama 400,000 ya Kenya, 400,000 ya huku kwenu.
Yes.
Tukaenda tukampigia simu tukamwambia anti, tukopee hela kidogo tuanze maisha. Na kwa sababu ilikuwa ni Mungu, Mungu akatuhakikishia tutafanikiwa. Biashara ile tulianza kufanya, tulianza biashara ya kutoa mabansi Tarakea. Si mnajua Tarakea iko sehemu hii ya Robo. Pastor wangu Ezekiel anajua sehemu ya Robo. Tungetoka huko na tugali tule tudogo tukanta, tunaenda Tarakea, tunapakia mabansi. Mabansi si ni haya yametoka kwa bao, yale ya kiwango cha chini.
Yes.
Na kwa sababu ilikuwa na kibali cha Mungu, tunamwaga chini, watu wanayakimbilia kama hot cake.
Hallelujah.
Watu wanayakimbilia, yanaisha na siku mbili. Bwana amua, mimi naenda kwa Bwana, lazima nizae nitoke na biashara. Hatukujua kwamba tunaweza kutoa mabanzi Tarakea, hatukujua. Ni mawazo Mungu alitupatia. Na 20,000 tungeidharau sana, lakini kumbe 20,000, kama nakwambia uongo, uliza mtu aliye karibu na mimi, muulize Nabii Joe kwamba hiyo imezaa biashara. Utakuta kwetu hata watoto wetu wengine wetu, hata yule wangu wa kwanza alipokuwa amemaliza shule alienda kuajiriwa kwenye hiyo hardware, maana ni hardware kubwa. Ukienda Kilifi, ukija upite uende Mombasa Kilifi, nenda uangalie uone hardware imeandikwa Munge Hardware na Munge Timber Yard. Siko sehemu za Kilifi. Munge ni jina la mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kufanya maamuzi. Naona Mungu akikupatia nguvu usukume. Mwanaume hutadharauliwa, kijana hutadharauliwa. Pana, Mungu anagojea. Hao wazazi wanagojea uende na pesa ukawafute machozi. Na nimekuwa nikiombea vijana kama vile mtoto wangu ananifuta machozi, ukafute mama yako na baba yako machozi katika jina la Yesu. Mungu atupe watoto ambao wanaenda kutufuta machozi. Kijana ambaye atasema hapana, hii blanketi naipiga teke, naenda kufanya mkesha kanisani. Hata kama hujatangazwa mkesha, lakini mimi kijana sitalala mpaka nione nimezaa kitu. Kwa mkono wangu kuwe na fedha, mkono wangu uwe na mamilioni ya pesa.
Ndio niwe nikipelekea mama yangu kanga. Jamani, mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nilisema vita vingine vinakuanga kwa nyumba za kijinga. Siwezi kuwa na hizo vita na sijazipitia mimi, eti za kuambia mume wangu nipe, nipe, nipe. Ananipeaga akitaka, maana anajua ni jukumu lake. Lakini nilikuwa nimeandika hivi, mimi mwanamke niko tayari hata watoto wangu wasome. Wasome, na niliwalipia sana school fees. Niliwalipia sana sana. Maana kwa Mungu hakuna mpaka. Unaweza kuwa na hela na mume wako asiwe nazo, bora umheshimu, maana ndiye kichwa. Mnanielewa? Wasichana, hizi sio zile nyakati tulikuwa tunasema tunangojea wanaume watuoe wenye pesa. Akutane na wewe ukiendesha gari lako. Ndio hata mkienda kwa nyumba anakupa heshima. Wanaume kwanza siku hizi wako smart sana. Hawataki mwanamke mzigo. Hata chumvi nipe baba. Hata mafuta ya uso ya kutaka kujipondoa nipe baba. Kiberiti nipe baba. No. Ndio hizo viwango nasema tukatae. Mama akukute hakuacha pesa ya chakula, lakini umepika kuku umpakulie ale kwa jina la Yesu. Unamwambia mume wangu kaa hapa. We hukuoa mwanamke tu, umeoa mwanamke wa kuzaa. Mnanielewa watu wa Mungu? Wanaume mnafikiria na waharibia, ndio nawatengenezea. Na hizo vita vingi vinaisha. Maana kweli utakubaliana na mimi, vita vingi vinakotokaga kwamba mwanaume anaona anasumbuliwa, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, dakika ya mwisho anakaa anachoka, maana ni mwanadamu. Mungu anaenda kutusaidia, tutawasupport. Ujenge, ujenge, na ni wewe tu utajua na mume wako kwamba ni wewe umetoa hizo hela. Mbona watu praise, mpokee hiyo kwa jina la Yesu. Pokeeni kwa jina la Yesu. Mkaheshimike hivyo hivyo katika jina la Yesu. Na yeyote yule aliye tayari, Mungu akupe hiyo heshima katika jina la Yesu. Mungu akupe hiyo heshima. Fanya mambo kama mwanaume, maana tuna simba ndani yetu. Simba wa kabila ya Yuda yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi sio wa kuzaa vitu vidogo. Mipaka inaonekana hivyo, haionekani kwa ninio, kwa kitu kingine. Ni maisha yako yabadilike mpaka huyo mwanaume akihesabu kwamba anaweza kuzungumzia vibaya ama afikirie kwamba anaweza kukupiga kofi, atafikiria mpaka kichwa kimuume, maana anahesabu school fees inalipwa na huyu mwanamke, anahesabu kula vizuri ni huyu mwanamke, anahesabu hii nyumba kulipwa ni huyu mwanamke. Kwa hivyo anasema wacha nimuache, tutengeneze baadaye. Niwape story ya mwanamke mmoja nikimalizia. Kuna mwanamke nampenda sana, anaitwa Funke, ni Mnigeria. Akawa anasema hivi, siku moja mwanaume akafuruga mke wake ili akamwambia chukua vitu vyako rudi kwenu. Na yule mwanamke akaanza kupanga. Wakati anapanga vitu vyake, simu ya babake ikaingia. Simu ya babake ilipoingia, akamwambiaje? Babake akamwambia hivi, nimekuwekea hela kwa bank, maana mimi nasafiri naenda nje ya taifa letu kwa miezi miwili. Kwa hivyo usisumbuke na pesa, nimeshakuwekea kiwango cha pesa kama milioni 5 ya huku Tanzania kwa bank, maana kwa kina msichana ni matajiri. Si mzee ako pale anasikia, kijana ako pale anasikia. Akageuka akauliza, ati baba amesemaje? Akasema, anasema ametuwekea pesa za kutusaidia.
Akamwambia, mimi sikuwa nimesema upange hizo nguo, nilikuwa nimekuambia ukusanye zile nguo chafu zikae tayari, tulete mtu wa kuzifua. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana ni asante. Mambo yanaenda kugeuka katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante, maana utaenda kuzaa. Naona watu wakizaa heshima zao katika jina la Yesu. Naona mtoto wako ambaye Farao angetaka kuua hata uawa katika jina la Yesu, maana atakuja kuwa wa baraka kwako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana tu asante, maana muda umeenda katika jina la Yesu. Baba asante, na achilia neema hii ili kanisa lako likaweze kuzaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana, upako wako unaozalisha ukawe juu ya watu wako katika jina la Yesu.